Akasema sawa.
Mm.
Nikamwambia kwetu ni pale mlimani, nikawaelekeza ni kwa mama fulani. Sasa wale waliokuwepo wanapajua yule mama ni maarufu, si muuza pombe.
Ah, okay. Eh.
Kwa hiyo jioni jioni wale wazee wakaja pale.
Mm. Okay.
Nakumbuka aliyekuja pale ni marehemu mzee Jengua.
Okay.
Akasema bwana, kuna kijana yuko hapa. Nikasema ni mimi.
Mm.
Akasema bwana, kuna movie tulitamani huyu mtoto twende nao Dar es Salaam wakacheze.
Yeah. Mm. Okay.
Yule mama sasa kawaza, huyu mtoto wa watu mimi nilimuokota kwenye choo ya mtu pale, alafu bado sijui ndugu zake, akipelekwa kwa Dar es Salaam inakuwaje?
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Wakaongea toka wakawaelewesha wale wazee walikuwa na hekima, wakawaelewesha, akasema akimaliza kazi tunamrudisha.
Okay.
Sawa sawa.
Mm.
Mwisho wa siku ndugu yangu nikatoka pale, nikabebwa na mimi nikapelekwa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza.
Mm. Okay.
Nimepelekwa Dar es Salaam, ile movie tuenda kufanya,
Mm. Mm.
tumefanya ile movie.
Yeah.
Ile movie nafikiri ni haikufanikiwa kutoka, lakini nikapewa changu, nikarudishwa wapi?
Mm.
Mwanza.
Mwanza, yeah.
Karudi Mwanza, nilivyorudi Mwanza nikaendelea pale kufanya kazi kwa yule mama.
Walikupa bei gani?
Kipindi hicho hela ilikuwa ina thamani sana, nilipewa kama 50,000.
50,000.
Nilipewa kama 50,000 na bado nimenunuliwa nguo za kunitosha tu.
Mm. Yeah. Okay.
Yaani ndo nilipoanza na mimi kupiga pamba, nilinunuliwa nguo za kutosha na wale wazee.
Sawa.
Nikanunuliwa nguo, nikarudi sasa Mwanza.
Mm. Mm.
Nimerudi Mwanza, nikarudi kwa yule yule mama, nikamfanya kama mama yangu.
Mm.
Nikawa nafanya kazi pale, nimefanya kazi pale. Mwaka 2005 mwishoni, yule mama akawa amefariki.
Mm. Okay.
Yule mama Nido akawa amefariki.
Mm.
Alipofariki yule mama, na mimi pale akawa amebaki bibi sasa, mama yake na yule mama aliyefariki.
Okay.
Yule mama alikuwa ni kakisi. Yule bibi alikuwa ni kakisi.
Eh.
Akanitimua bwana.
Ah.
Nakumbuka siku moja alinituma soda.
Mm.
Ndio chanzo cha kunitimua.
Okay.
Sasa amenituma soda bwana, wewe acha tu.
Mm.
Uchamba ni kitu cha ajabu sana.
Yeah.
Amenituma soda, depo ya soda ilikuwa kwa nyuma yetu.
Yeah.
Lakini kule ni hapo mlima wa Ibungilo pale.
Mhm.
Sasa nikafata soda.
Yeah.
Sasa wakati narudi, si nikapotea njia sasa ndugu yangu.
Ah, kwenye kurudi.
Maana njia ya kurudi nyumbani mara nyingi tulikuwa tumezoea kupitia njia huko mbele.
Yeah.
Sasa wakati amenipeleka yule dogo pale kwenye ile depo, yule mtoto wa marehemu amenipeleka kwenye ile depo, ananiambia kaka, sitarudi mwenyewe.
Mm. Mm.
Kaka kameenda mahali kucheza mpira kwa kadogo.
Okay.
Kwa mimi nikasema nitarudi.
Mm.
Simesha kuwa mwenyeji mwenyeji.
Yeah.
Ndugu yangu nimebeba kreti la soda, si nipotea nalo.
Ehe.
Maana pale ni milimani, kila nyumba natokea, mbona sio hapa? Maana siye kuzunguka nyuma ya nyumbani kwetu pale.
Okay, yeah.
Mimi nilikuwa ni mtu wa kutokea hapo naenda mjini narudi. Kwa hiyo siye kuzunguka kule nyuma ya nyumba yetu.
Mm.
Kumbe nimeshafika nyumbani.
Mm.
Kwa mimi kazi yangu ni kuzunguka nyuma ya nyumba, naenda narudi, naenda narudi, naenda.
Ah, okay.
Nimepotea njia.
Mm.
Yaani kama vile nimepigwa ka upumbazika fulani hivi.
Yeah.
Yaani kama nimesahau fulani.
Mhm.
Sasa nikajiuliza, nikatoa ile crate kwanza nikakaa. Nikasema kweli mimi napotea mjini hapa kabisa, nimeshakuwa mwenyeji mwenyeji hivi, si jambo la ajabu hapa.
Yeah.
Baadaye kama masaa matatu manne yamepita, nikakaona kale kadogo.
Mm. Mm.
Halafu nakaona kako nyuma. Yaani kametoka toilet kameingia huku nyuma.
Mm.
Kanasema kaka, mbona uko hapa na soda?
Yeah.
Ambia nimepotea. Umepotea wapi? Hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo nikabeba crate nikazunguka bwana.
Yeah. Yeah.
Yule mama aliniwakia.
Mm.
Alinipiga siku hiyo ndugu yangu.
Yeah.
Akanitimua bwana.
Yeah.
Alivyonitimua sasa pale mjini sina mama, sina baba, sina ndugu yoyote.
Mm. Okay.
Nikatoka na kichakachaka changu, ile mifuko mieusi ya zamani ndio kwa nimejaza nguo.
Okay.
Nikafukuzwa bwana na chakachaka yangu hapo.
Yeah.
Nikaondoka.
Mhm.
Nikateremka mpaka pale mjini ambapo nimezoea zoea kupita nauza karanga na nini. Nikakaa pale na mfuko wangu wa nguo.
Yeah. Mm.
Nilikuwa nimevaa ndara na kila kitu nilikuwa nimeweka kwenye mfuko wangu, nimevaa ndara.
Okay.
Sasa nawaza mimi nitaenda wapi?
Mhm.
Sina baba, sina mama pale mjini.
Yeah.
Sina hata simu.
Mm.
Maisha ndugu yangu akaniwaya magumu kweli kweli.
Okay.
Niko pale nimekaa.
Mm.
Nakumbuka nikufukuzwa jioni jioni kwenye saa 9:00.
Mm.
Nimekaa kaa pale, wakoma wakaja wakaninyang'anya nguo zangu na ndala mpaka nilizovaa, wakasaura kila kitu.
Watoto mtaani.
Watoto wa wakoma wale wa pale mjini Mwanza wakaninyang'anya kila kitu.
Okay. Mm.
Nikabaki kama nilivyo, wakanusurika na kunichana viwembe.
Okay.
Wakaondoka na kila kitu.
Nikabaki kama nilivyo, sina pa kulala, sina nini.
Mm.
Sasa kuna jamaa mmoja nilikuwa nimezoea kumuuzia karanga.
Yeah.
Nikamwambia bwana, mimi sina pa kulala ndugu yangu, nimefukuzwa. Akaniambia ndugu yangu, mimi mwenyewe hapa naponionaga nauza kahawa hapa, nalala kwa mtu, mimi nitakupeleka wapi?
Mm. Okay.
Labda cha kukusaidia nikuombee kwa mlinzi ulale hapa hapa.
Mm.
Nikaenda kaombewa kwa mlinzi, nikalala pale anapouza kahawa yule jamaa.
Mm.
Nimelala pale siku ya kwanza, siku ya pili akasema, dogo huna kwenu?
Mm.
Hapa Mwarabu kachasema muondoke. Kwa hiyo nikatimuliwa na pale.
Okay. Okay.
Nimekaa mle mjini na tanga tanga sasa. Sina pa kupata kazi, sina chochote.
Yeah. Yeah.
Yaani akili zimesha jamu, yaani sielewi pa kutokea wala pa kuingilia.
Mm.
Kabidi nijiunge na kundi la wakoma. Kabidi nianze kutafuta urafiki kwa wale watoto wa mtaani. Kwa sababu kila wanaponikuta wananipiga.
Ehe. Ah, eh, eh.
Kila wanaponikuta wananipiga.
Wanakuona boya mshamba.
Wananiona mshamba.
Mm.
Kabidi nijiunge nao bwana.
Mhm.
Nikakapata kadogo fulani nikaongea nako nikakaelezea, kakasema sawa bwana tutakuunga lakini usiwe mshamba mshamba.
Okay.
Wakaniunganisha kwenye kundi lao la wakoma.
Yeah.
Tukawa tuko mle mjini, ni watu wa kulala mitaroni, watu wa kulala barabarani hivyo.
Mm.
Lakini yale maisha nikawa siyafurahia, yani siyapendi. Maana yani sisikii kule ndani kama ndo sehemu ya maisha yangu. Naumia.
Okay.
Siku moja bwana, nikawa nimelala karibu na duka moja.
Mm. Mm.
Kumbe ile duka nilipolala ni kwa Mwarabu mmoja kwenye familia ya Waarabu.
Mm.
Kulikuwa na hoteli zamani, wale watu wanaofahamu Mwanza kwa miaka hiyo, kulikuwa na hoteli moja inaitwa Kunali's Hotel.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimelala karibu na ule mlango wa Kunali's Hotel.
Mm.
Sasa asubuhi wanakuja kufungua pale mgawani pale hotelini, yule mama kanikuta.
Mm.
Lakini alivyoniangalia, kanihurumia.
Mm.
Hujambo mtoto? Nikamwambia sijambo. Mbona uko hapa na umelala hapa kwenye baridi? Nikamwambia mama, mimi sina pa kwenda wala sina pa kulala. Mimi nimefukuzwa.
Mm.
Nikamwelezea, akasema oh, maskini.
Mm.
Akasema sawa, mimi nitakusaidia. Huyo mama anaitwa Auntie Amina, alishaga fariki, ni marehemu.
Mm. Okay.
Akasema nitakusaidia mwanangu.
Mm.
Unaweza kufanya kazi gani? Nikamwambia mama, yoyote.
Mm.
Akaniambia basi utakuwa unaosha vyombo.
Mm.
Akawa amenichukua sasa pale. Maisha yangu tena yakaanza upya. Nikawa nimetoka kwenye kundi la chokola.
Hapo. Eh, eh, eh.
Nikaanza kazi ya kuosha vyombo pale.
Mm.
Nikawa silipwi chochote.
Okay.
Lakini nikalelewa kama familia pale.
Yeah.
Nikalelewa kama familia. Nimekaa kwa yule mama muda wa kutosha sana.
Mm.
Nikawa naosha vyombo pale, hatimaye nikafundishwa kupika. Mimi hapa unavyoniona ndugu yangu, mimi najua kupika vyakula vyote ambavyo vinaliwa, mimi najua kupika.
Ah, vyote. Sio kama unaunguza.
Mimi vyakula vyote najua kupika, hususan kama vitafunio.
Eh, eh.
Najua kupika vyakula vingi sana, maandazi, sijui mahamri, sijui nini.
Okay.
Vyakula vyote vinavyoliwa vitafunio vinajua kupika.
Sawa sawa.
Nikawa nimefundishwa fundishwa. Sasa yule mama akanitoa kwenye grupu la kuwa mfanyakazi.
Mm.
Maana nilifika pale kwa na watoto wa kiume wawili.
Mm.
Kuna watoto wa kiume wawili.
Yeah.
Ya, wawili.
Mm.
Akaniambia sasa wewe nitakachofanya utakuwa unawalea hao wadogo zako.
Okay.
Kwa hiyo utakuwa unakaa na hao wadogo zako, unawafulia nguo za shule, unawasindikiza shuleni, unarudi.
Mm.
Kwa hapa patakuwa kama nyumbani.
Okay.
Kwa hata kama ukifanya kazi, usifanye kana kwamba unafanya kazi.
Mm.
Fanya kazi kana kwamba ni kwenu.
Yeah.
Kwa hiyo yani nikapapenda, nikampenda yule mama akanipenda, yani akawa kama mama yangu.
Okay. Okay.
Wanasema ndugu zetu kidogo ni kama wanakaa ubaguzi, lakini mimi sikuwa nabaguliwa kwa chochote.
Hao ni Waarabu. Mhm.
Ukiwa ni ngozi nyeusi bwana, mambo kipindi hicho alikuwa sio mazuri, tofauti na sasa hivi.
Eh.
Sasa hivi Mwarabu, Muhindi wote ni ndugu tu kwa hapa Tanzania.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Mnaweza mkakaa meza moja, mkala, mkanywa, mkapiga story na urafiki.
Na urafiki.
Lakini kipindi hicho havikuwepo hivyo.
Mm. Okay.
Kwa mimi kwa yule mama nikawa naonekana kama kituko, ndugu zake wakija wananiona kama kituko. Mpaka wanamuuliza, hivi umeamua kumlea yule mtoto?
Yeah. Mm.
Ambia eh. Akanilea yule mama pale, nimekaa naye kwa muda wa kutosha.
Mm.
Mwisho wa siku nikajua kupika vyakula vya aina zote.
Yeah.
Kwa hiyo nikaweka pale jikoni. Nikawa napika na nini napika.
Okay. Mm.
Siku moja ona nikamwambia mama, mimi natamani siku moja nije niende kwetu nikawaone.
Yeah. Mm.
Akaniambia, kumbe una ndugu zako? Nikamwambia mimi na baba na mama, baba alishaga fariki.
Mm.
Nikamwambia nataka siku moja nije niende kufanya nini?
Mm.
Kuwaona.
Okay.
Akasema sawa. Mimi alikuwa hajawahi kuniambia kama nafanya kazi sijui ananilipa wala nini. Hajawahi kuniambia hicho kitu. Yeye aliniokota tu kama mtoto.
Okay.
Akawa ananilea kama mtoto.
Okay, okay.
Kwa hiyo nilivyotaka kutoka pale, nataka kurudi kwetu.
Okay, okay. Mm. Mm.
Ndugu yangu, nilifungashiwa.
Mm. Okay.
Unajua kufungashiwa?
Yeah, yeah.
Nilifungashiwa.
Mm.
Nikapewa nguo za kutosha. Kwanza zikachukuliwa zile nguo za wale watoto ambazo walikuwa wanavaa zimewavuka zote nikapewa.
Okay.
Nikapewa libegi likubwa. Nikanunuliwa nguo. Nikapewa.
Okay.
Nikapewa na shilingi 700,000.
700,000.
700,000.
Nilitaka kuzimia.
Ehe.
Akanipa yule mama.
Mm.
Akaniambia mwanangu nenda, lakini hakikisha ukai wiki nzima, urudi.
Okay.
Maana wewe ndio unawalea wadogo zako na hao wadogo zako.
Mm.
Mimi na mara nyingi nashinda mgahawani niko pale.
Yeah.
Kwa hiyo hebu jitahidi urudi mapema.
Okay.
Nikamwambia mama sawa. Na mimi nimeshampenda, yani nimeshawapenda wale watoto kama ndugu zangu.
Okay.
Yaani mpaka saa hizi hata hapa napoongea nina yule kaka mkubwa.
Mm. Mm.
Sasa ilifika hatua nikawa namuita kaka, maana na unajua ndugu zetu na wamezaliwa kwenye hela, miili yao inakimbia.
Okay.
Nilikuwa na blaza wangu mmoja anaitwa Lizanguti, ni mtoto wa yule mama Ali.
Okay, sawa. Mm.
Alikuwa ananipenda sana. Yaani tukawa washikaji sasa.
Okay.
Tukatoka sasa kwenye sijui nini nini ufanye kazi chini. Yaani akawa kama ndugu.
Okay.
Yaani akawa ni kama kaka yangu kabisa. Yaani kila sehemu tunachofanya tutakuwa tuko pamoja.
Okay.
Kwa hiyo tukawa kama tumekuwa kwenye jamii moja. Nikawa nimekulia kwenye jamii ya Kiarabu pale mpaka nikaslimishwa dini, nikafanywa sasa Muislamu.
Mm. Mm. Ah, ulibadilisha. Okay.
Nikabadilisha kipindi hicho kwa naitwa Chiso, nikapewa jina la Shafi.
Okay. Sawa sawa.
Nikapewa jina la Kiislamu, nikawa pale ni Muislamu.
Yeah.
Nikawa naabudu kama Waislamu. Yaani nikawa ni mmoja wa familia. Kwanza sikuwa na dini.
Mm.
Nilivyoona nimekuwa Muislamu, mimi yote nilikuwa naona ni sawa tu.
Okay.
Bwana we, nikaenda nyumbani.
Mm.
Nilivyoenda nyumbani bwana, sikufanikiwa kufika kwetu kabisa, kijijini kwetu.
Kwa nini?
Sikufanikiwa kufika. Nilivyofika pale Ngara, nikapigwa.
Mm. Eh.
Mzigo wangu ukapigwa kwenye basi.
Mm.
Hela ikapigwa.
Mm.
Halafu nikasema sasa miaka yote hiyo nimekaa mjini, nimeibiwa. Na niliibiwa sijui nimelala hata sielewi, maana nilikuwa na kabegi kadogo kenye ukubwa wa hii Biblia kama kamkoba.
Eh.
Nilikuwa nimekashikilia hivi nimekavaa.
Mm.
Nikakuta nimenyang'anywa, ndio kalikuwa na hiyo hela. Begi limepigwa, nilikuwa nimeweka hapo chini ya miguu.
Okay.
Nikachanganyikiwa nilivyoshuka pale.
Mm.
Kumuuliza konda, konda ananiambia ndugu yangu pambana na hali yako. Abiria chunga mzigo wako.
Okay.
Nililia.
Mm.
700,000 zimepigwa.
Nyingi sana.
Sijatoa hata 100.
Mm.
Sikufika nyumbani.
Yeah.
Ikabidi niombe kwenye basi.
Okay.
Kaenda pale ofisi za Sama nikamwambia. Kwa bahati nzuri nikamjua mzee, nikamkuta mzee Sama mwenyewe.
Mm.
Nikamwambia mzee, mimi natokea kwenye familia fulani, ile familia wanaita Mulusasi.
Okay.
Inaitwa familia ya Mulusasi. Nikamwambia mimi nimetokea kwenye familia ya Mulusasi Mwanza.
Mm. Yeah.
Sasa yeye anafahamu wale wanafahamiana na yeye ni Mwarabu huyo nani Sama.
Yeah. Mm. Mm.
Ananiambia, kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Nikamwambia mimi ni mfanyakazi pale, nilikuwa nimetumwa nije nyumbani lakini nimeibiwa.
Mm.
Akasema hamna shida, nitakurudisha, nitamtuma konda aenda akachukua hela pale, nauli yako.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nikapandishwa siku hiyo hiyo, kesho yake nikarudishwa.
Sawa sawa. Okay.
Nikarudi nikamwelezea mama, mama akasema sijali mwanangu, hivyo vitu vinatafutwa madam hujauawa.
Mm. Yeah.
Kwa tukakaa pale, mwisho wa siku mpaka hoteli ikafungwa, nikogo pale.
Okay.
Hoteli ikaisha pale, wakapangisha, akawa ni maduka, mpaka sasa hivi yamejengwa ni maduka.
Okay.
Ikabidi sasa nirudi, nikawa nakaa naye nyumbani.
Mm. Yeah.
Sasa nikatoka sabisi kwenye hizo kazi za hoteli na nini, nikawa nakaa pale nyumbani.
Yeah. Mhm.
Kaa pale, mimi ni wa kupika, mimi ni wa kufua, mimi ni wa kuosha vyombo. Yaani nikawa kama kaka wa nyumbani pale.
Yeah.
Sasa mwisho wa siku akawa anahitaji kutoka sasa pale nyumbani, anahitaji kwenda Dar es Salaam, walikuwa na nyumba yao Dar es Salaam.
Mm. Okay.
Hapo sasa ni muda akawa anahitaji kurudi Dar es Salaam.
Mm. Yeah.
Akasema sasa mimi sitaondoka hapa peke yangu, itabidi niende na familia yangu ambao ni mimi, watoto wake.
Okay. Mm.
Tukaondoka.
Okay.
Maana mama alikuwa na mume mwingine hapo mwanzo.
Mm.
Baadaye sijui ilitokea tokea nini, maana unajua watu wazima na mimi nilikuwa ni kama mfanyakazi pale.
Yeah.
Sikutaka kuulizia, lakini mume wa mama alikuwa ni mwanajeshi.
Okay.
Yule mama alikuwa ananilea. Baadaye akawa amepata mume mwingine ambao ni askari.
Okay.
Kwa akawa amehamia mwa Dar es Salaam.
Mm.
Na tukawa tumehama wote sasa, tukaenda wote kuishi huko.
Yeah.
Nikawa nafanya kazi sasa pale nyumbani.
Mm.
Lakini bado nilikuwa na vipawa vya kuigiza. Kwa sababu nilikuwa na sasa baada ya kufanya ile movie nikawa nawiwa kuwa mwigizaji.
Mm. Mm.
Nikawa najisikia kwamba nikipata wasanii na mimi nikawa naweza nikawa naigiza.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nikawa nimechukuliwa na kikundi fulani kinaitwa Bongo Lecture.
Yeah. Mm.
Kilikuwa kiko pale maji ya nani eti maji ya chai Mwembe nini nini, ukitoka pale Magomeni nini Magomeni Mchangani unateremka chini unakuja kama kituo cha Magomeni hapa kuna jengo la CCM kulikuwa na hicho kikundi.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunaigiza igiza pale.
Okay.
Kuna baadhi ya movie nyingi nimetoa sana. Japo nyingi hazikuitia, lakini pia nyingine ni kama hazikufahamika.
Okay.
Nyingine hazikutoka kwa sababu ya uwezo wa kile kikundi.
Okay.
Kwa hiyo nikawa ni mwigizaji. Lakini ashukuriwe Mungu, baada ya kukaa kwa yule mama ilikaa muda wa kutosha sana.
Mm. Okay.
Nikawa naenda pale msikitini Lakini nikienda msikitini kama roho yangu inakataa.
Mm.
Baadaye tu nikaamua tu kujikalia nyumbani.
Okay.
Ambia mama, mimi si mtoto wako tu, acha tu nikae.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nakaa pale, nikawa sio mfanyakazi, akaletwa mpaka house boy pale nyumbani.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nikawepo tu kama mtoto sasa. Yaani nikageuka nikawa ni ndugu. Kwa mpaka mama akija mtu pale akauliza, huyu ni kijana wako? Akamwambia hapana, ni mwanangu. Kwa sababu pia baba huyu tuliokuwa naye mpya ni mweusi.
Mm.
Kwa akasema akawa anasema ni mwanangu kwa baba hapa.
Ah, okay. Ah, sawa.
Kwa hiyo nikawa naonekana ni mtoto wa wapi? Wa pale. Na wao wakawa hawezi kuniita labda fulani.
Wa pale.
Kwa hiyo wakawa wakienda kula, tunakula mezani pamoja.
Okay.
Wapo wageni na mimi nimo humo. Si ni harusi nini, nimo humo. Kwa hiyo wakaamini mimi ni mtoto wake.
Mtoto wao. Mm.
Lakini wakawa wanajua kwamba sio mtoto wake.
Yeah.
Ni wale ndugu na wale marafiki wa karibu kabisa wanaomjua tangu binti wake, wanajua kabisa huyo sio mtoto wake.
Okay. Okay. Mm.
Nikawa niko pale ndugu yangu kwa muda wa kutosha.
Mm. Yeah. Mhm.
Na fikiri ni mwaka 2000 na nafikiri na 2014.
Yeah.
Sasa muda umeshaenda, nimeshakuwa sasa ni mtu mzima, sijui kusoma wala kuandika, sijui chochote.
Mm. Okay.
Yaani ni kama zumbukuku tu nipo hapo.
Yeah.
Sijui chochote.
Yeah.
Hata kuandika jina langu nilikuwa sijui.
Uh-huh.
Sasa kuna movie moja tuliifanyaga.
Mm.
Hiyo movie baada ya kuifanya, mimi nilishiriki baadhi ya vipande.
Mm. Mm.
Sasa tupofanya ile movie, tukawa tunajiona ni watu wa starehe sana. Maana tulipata vihela.
Mm.
Tulipata kama, mimi nakumbuka nilipewa kama 600,000. Siku hiyo tukawa tumekodi pikipiki za watu.
Okay. Mm.
Tumekodi pikipiki za watu. Hapo kuna kakipengele nimeruka kina kenye naomba nikaelezea afu ndo nifike huko.
Sawa.
Nakumbuka siku moja tuko pale nyumbani, alikuja kijana mmoja pale nyumbani kwetu.
Mm.
Tulikuwa tunakaa hapo Magomeni. Hapa kwenye karibu na nanima wanaita kanisani kwa hapa nyuma.
Mhm.
Sasa tuko pale, akaja kijana fulani, yeye ni mlokole.
Yeah.
Alikuwa anapenda kupita pale anabeba taka.
Okay.
Amepita pale akaingia mpaka ndani.
Mm.
Maana sisi nyumba yetu kwa nyuma kulikuwa na ua wa uwazi kama hivi, lakini pia na kule mbele kulikuwa na uwazi.
Yeah.
Kwa hiyo taka tulikuwa tunaziweka huko nyuma. Kwa hiyo ili kusudi uje huko nyuma lazima upite ndani, nyumbani ndani ya nyumba.
Okay, sawa. Sawa. Sawa sawa.
Tutokeze kule nyuma ubebe taka utoe nje.
Mm.
Yule kijana akaingia mpaka ndani. Sasa alivyokuwa anatoa taka nikawa namsaidia.
Mm.
Akaniambia, wewe ni mtoto hapa? Nikamwambia eh.
Mm.
Unaitwa nani bwana? Nikamwambia mimi naitwa Shafi. Akaniambia wala hilo jina hata mfanani Shafi wa hivi. Akawa ananitania.
Okay, okay.
Nikamwambia bwana naitwa hivyo hivyo, achana na hiyo mambo.
Yeah.
Akaondoka. Kesho yake tena karudi. Aliporudi mama na baba na mdogo wangu alikuwa anasoma sasa, huyu mtoto wa kiume wa mama mdogo alikuwa yuko Zanzibar.
Mm. Mm.
Alikuwa anasoma Zanzibar.
Okay.
Sasa yuko chuo kipindi hicho.
Okay.
Kakangu alishamaliza shule muda mrefu, ni dereva maroli.
Okay.
Haya maroli makubwa ya mizigo.
Mm.
Sasa niko nyumbani peke yangu na kijana wa kazi na binti wa kazi.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Akaja tena yule kijana akaniambia, bwana Mungu kanituma kwako.
Okay.
Sasa navyo niambia habari za Mungu, mimi kipindi hicho kwanza ni Muislamu, afu Uislamu wenyewe sijaingia ndani.
Okay.
Yaani ni kama mpagani tu, kama sina dini.
Okay, sawa.
Ambia Mungu kakutuma kwangu.
Mm.
Mungu gani huyo?
Mm.
Mimi kipindi hicho najua Allah tu, mimi habari za Mungu wengine sijui, maana hata kwetu walikuwaga wapagani.
Okay, sawa.
Ananiambia Mungu amenituma kwako bwana.
Mm.
Jana wakati naomba Mungu akaniambia nije nikwambie.
Mm.
Nikamwambia uniambie nini?
Mm.
Akaniambia wewe unatakiwa kuokoka.
Okay.
Ambia mimi niokoke?
Mm.
Acha bwana matani. Mimi niende kwa makafiri mimi?
Okay.
Siwezi kuokoka wewe, acha utani. Alafu siju karudi hapa siku mama yangu na baba wakikukuta bwana.
Mm.
Usiju kanilaumu.
Okay.
Hawapendi kabisa matani wala hawapendi mtu wa kuingia ingia hapa nyumbani.
Okay.
Akaondoka. Alivyoondoka usiku nimelala, nikawa nasikia kama ni yeye ananiongelesha, ila ananiambia lazima uokoke.
Mm. Mm. Okay.
Lazima uokoke. Lazima uokoke. Nikawa nasikia. Sasa kesho yake nikaamka nikamwambia mama.
Mm.
Mama, mimi jana usiku nimelala.
Mm.
Nikamhadithia sasa jinsi ilivyokuwa.
Mm.
Yule kijana alikuja hapa, yule mbeba taka, alikuja akaniambia mimi niokoka, lakini leo usiku nimelala na muota sana.
Mm. Okay.
Ananiambia lazima niokoke.
Mm.
Sijamuelewa.
Mm.
Niambia umeambiwa uokoke.
Mm.
Hebu achana na hivyo vitu bwana, ni ndoto.
Okay.
Sasa nikakaa kama wiki mbili tatu ndo nikawa nimepata hiyo hela 600,000.
Mm.
Sasa mimi sitaki kujua nilikuwaje.
Mm.
Nilikuwa na mimi baada ya kuwa kwenye kile kikundi cha Bongo Lecture, na mimi nilikuwa na kikundi kangu.
Okay.
Kale kikundi ambako nilikuwa nako kalikuwa ni kakundi ka madansa. Yaani ndoto zangu mimi nilikuwa natamani baadaye nitengeneze madensa, kwamba niwe na kikundi changu cha madansa baadaye.
Mm. Okay.
Sasa nilikuwa na vijana wangu kama wanne ambao walikuwa ni madensa.
Mm. Okay.
Ambao sasa wao tulikuwa tunafanyia mazoezi hapo nyumbani, nategeshea kama mama hayupo, tunaingia kule nyuma uani tunafanya mazoezi, au naomba pale mbele kulikuwa na kaukumbi, kuna kijana mmoja anaitwa Omari na yeye alikuwa muimba Bongo Flava, tunaenda kupigia pale tizi.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Sasa siku hiyo tumepata hiyo hela, nikaenda kukodi pikipiki za watu.
Mm. Okay.
Tukakodi pikipiki kama sita. Mimi, rafiki na hao vijana wangu wanne na kijana mmoja ni rafiki yao.
Mm. Mm. Okay.
Tukaenda tukakodi pikipiki mpya Sanlogy.
Mm.
Sehemu moja inaitwa Kibamba.
Okay.
Tukakodi hizo pikipiki. Tumekodi zile pikipiki, tukaenda kwenye klabu moja inaitwa San Siro.
Mm. San Siro.
Tukaenda kulewa pale.
Mhm. Ulikuwa unalewaga?
Kipindi hicho nilikuwa sinywi pombe, lakini tuliingia pale nikanywa pombe.
Mhm.
Tukaenda kulewa pale na wale madogo walikuwa ni walevi kweli kweli.
Mm.
Tukaenda kulewa pale. Pikipiki tumezipaki nje.
Okay.
Ile tumetoka hivi, hatukukuta pikipiki hata hii.
Moja.
Zote zimepigwa fyu.
Zilikuwa ngapi?
Sita.
Pikipiki sita. Okay.
Tumekodi tukasema tutaleta 30,000 30. Sasa mtu amesikia kwa siku anapelekwa 7,000, amesikia 30,000 atakunyima pikipiki.
Hawezi kwenye.
Halafu ananifahamu.
Eh.
Bwana we, pikipiki zimepigwa.
Mm.
Wale madogo walipojua pikipiki zimepigwa, walipoteana.
Mm.
Nikabaki peke yangu.
Eh.
Nikarudi nyumbani.
Mhm.
Nilivyorudi nyumbani kichwa kinauma, hata mama sikumwambia wala baba sikumwambia.
Mm.
Maana wale wazee walikuwa ni wakorofi na wao hawataki mambo ya ujinga ujinga.
Okay.
Kwanza nilitoka kwa kutoroka na kurudi nimerudi kwa kutoroka.
Mm.
Nikafunguliwa na blaza wangu huyo Ali, nikaingia ndani kulala.
Mm. Mm.
Niko na stress hapo, nikasema sasa kwa sababu yule aliyenikodishia tunafahamiana, nitamfuata niongee naye.
Mm. Okay. Mm.
Nikamfuata yule, alikuwa ni mama.
Mm.
Alikuwa anaingiza pikipiki zake anakodishia watu. Ana pikipiki nyingi, nafikiri mpaka leo ndio biashara yake.
Mm.
Nikamfuata nikamwambia mama, kwanza nilivyoenda bila pikipiki wala bila wale vijana.
Mm.
Akaniuliza mmeamua kuongeza siku nini? Nikamwambia mama, pikipiki zimeibiwa. Akasema, ha! Pikipiki zimeibiwa?
Mm.
Nikamwambia eh. Sasa kawa mjanja.
Mm.
Ananiambia sasa twende pale Mbezi, kituo chao cha watu wa Kibamba ni Mbezi.
Okay.
Akasema twende pale Mbezi kituoni ukatoe maelezo ili kusudi tuweze kusaidika kuzitafuta.
Mm. Kuzitafuta.
Hapo nimetoka kimya kimya, sijamwaga mama, nimemwaga tu hali kaka yangu, wala baba sijamwambia.
Okay. Mm. Yeah.
Nikatoka tukaenda naye mpaka pale kituoni, akanipakia kwenye gari tukaenda mpaka pale kituoni.
Mm. Mhm.
Tumeenda pale kituoni ndugu yangu, kumbe kashaongea na maaskari. Nakuja na huyu kijana.
Eh.
We, yaani tu ile tu nimeshuka ndo huyu makofi mawili matatu mitama vua mkanda ndani.
Ndani. Mm.
Ndo majambazi nyie.
Okay.
Nikawekwa ndani.
Mm.
Nikanyang'anywa simu.
Mm.
Nikawekwa pale Mbezi.
Yeah.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, wiki nzima.
Okay.
Hakuna ndugu yangu hata huyu anayejua. Halafu yule mama mimi alikuwa ananifahamu, alikuwa anajua labda nimepangaga.
Yeah.
Kwa najaribu kumwambia kuna ndugu zangu, ananiambia bwana utajijuaga mwenyewe, kama utakuja kupewa simu wapige utajua wewe.
Yeah.
Kwa kawa kama amenisusa.
Okay.
Kwa bahati mbaya kumbe alikuwa anafanya kazi serikalini.
Mm.
Akawa amepata neema ya kwenda kusoma.
Mm.
Kwa mimi nikabakia pale kituoni, akaja akapiga simu, pelekeni mahakamani, nikapelekwa mahakamani. Nikapigwa 15 za mwanzo.
15 nini?
Siku 15 nikapelekwa mahabusu Segerea.
Okay. Okay.
Nikaenda kukaa Segerea. Siku 15 zikaisha, nikarudi mahakamani, hakuna mtu. Segerea tena. Hivyo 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 nikakaa karibu ni miezi 4 niko Segerea, hakuna ndugu yangu hata huyu anayejua, wala pale napokaa hawajui.
Moja. Okay.
Niko kule Segerea.
Mm.
Nimekaa kule Segerea ndugu yangu, nikakonda nikaisha.
Mm.
Nikawa wahovyo. Nilienda na nywele nyingi, nilikuwa napenda kufuga nywele.
Mm.
Zikanyolewa, nikawa na kipara, nikapigwa kipara kule mahabusu.
Okay.
Bwana, kule mahabusu, kule jela kuna dini bwana.
Mm. Mm.
Sio huko nje, huko nje tunatania.
Kuna dini?
Kule jela kuna dini.
Mhm.
Kuna misikiti, kuna makanisa.
Mm.
Sasa nikawa niko pale, mimi niko kati. Sijui niende msikitini au niende kanisani.
Yeah.
Ila siku moja kule jela kuna maskani. Yaani unakuta kuna sehemu watu mmetengewa, wewe una maskani yako unakaa hapo na rafiki yako mnapiga story. Yaani kule kuna maisha kama maisha ya huko nje, japo mnakuwa mko jela.
Yeah. Okay. Mm.
Sasa nikawa na rafiki yangu mmoja anaitwa Heli Faustin.
Mm.
Na nafikiri pia atakaponiona na atashangaa sana. Na ningetamani siku moja kama Mungu akipenda nije nionane na huyo rafiki yangu.
Okay. Mm. Okay.
Rafiki yangu tulipotezana miaka mingi sana.
Mm.
Tulikutana mle gerezani na nilikuwa na rafiki yangu mwingine anaitwa Kavishe, Linus Kavishe.
Mm. Mm. Okay.
Heli Faustin alikuwa ni mlinzi kwa historia aliyonipa mle gerezani.
Mm.
Linus Kavishe alikuwa ni mchungaji, lakini wanadai kanisa lao liliungua, wakawa wameungua watu mle, nafikiri vitu kama hivyo, japo sikumbuki, ila walikuwa ndio marafiki zangu. Sasa nakaa kwenye ile maskani yao, na walikuwa ni watu wenye hekima, hawana ubaguzi, sijui wewe ni Muislamu sijui ni nini, walikuwa hawana ubaguzi.
Mm. Yeah. Yeah. Napiga story tu mnaongea.
Tunapiga story, tunaongea, lakini Heli Faustini tulikuwa tunalala selo moja namba 11, tunalala pamoja.
Mm. Ah, okay. Mm.
Kwa akiamka asubuhi kuomba, ananiamsha, nakaa naomba, nasikiliza.
Yeah.
Sasa tukawa tunaenda mahakamani hakuna kitu, naenda mahakamani hakuna kitu, naenda mahakamani mwenye kesi hayupo, kaenda kusoma, kaomba, kaandika barua ya kuomba kwamba huyo mtu hukumu isipite mpaka nirudi.
Mm. Eh. Aha.
Si mtu wa serikali ndugu yangu.
Ah, okay, sawa.
Akapewa kwa saa na details za kujitosheleza, mimi za kuendelea kuniweka pale kusubiria kesi.
Okay. Mm.
Siku moja nimekaa na Heli Faustin, akaniambia nikwambie kitu rafiki yangu.
Mm. Mm.
Niambie. Akaniambia bwana, wewe umeiba, wewe hujaiba.
Mm.
Mahakama haijui hivyo.
Okay.
Mahakama inataka neno hili moja, ni kweli ama sio kweli.
Moja. Mm. Yeah.
Na kuna kitu kinaitwa utetezi. Siku ukienda kwenye utetezi unatakiwa kufunguka ukweli mtupu.
Mm.
Hutaki kusema uongo. Akawa ananifundisha akaniambia sisi tuliookoka. Yes, sasa ananielezea yeye.
Mm. Mm.
Lakini yeye alikuwa ni Mroma, ni wale wenye vikundi vya charismatic.
Okay.
Yeye ni mcharismatic.
Mm.
Sema sisi tuliookoka bwana hatupendi kusema uongo. Kwa hiyo mimi nachokushauri, siku ukienda mahakamani hata kama yule mama kaja, mwambie ukweli.
Yeah. Mm. Okay.
Lakini huwezi ukasema ukweli kama hauna neno linalokusimamia kusema ukweli.
Mm.
Mimi kitu ninachokushauri, okoka.
Okay.
Niambia niokoke. Inawezaje sasa mimi kuokoka?
Mm.
Akaniambia tutakuwa tunaenda wote kanisani.
Okay.
Sasa tukawa tunatoka kule selo namba 11 tunaenda selo namba 11 kwa watu wazima kule, maana zimetengwa selo za watoto. Kipindi hicho tumeingia mle, mimi mwili wangu kama unavyoniona ni mdogo mdogo.
Okay.
Na wakasema huyu ni mtoto. Kwa nikawa nimewekwa kule kwenye mabusu za watoto.
Okay.
Na huyo Hele kawa yuko kule.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunatoka tunaenda kuabudu kwenye mabusu za watu wazima kule, ndio kanisa lilipo.
Yeah.
Sasa Linus Kavishe kanipenda, akawa rafiki yangu sana.
Mm.
Na akawa ananifundisha. Kwa wakawa ni watu wa kunifundisha, wananifundisha. Nikamwambia sisi sijui kusoma wala kuandika. Kwa wakawa wananifundisha kwa kuongea, Mungu anataka hivi, Mungu anataka hivi, Mungu anataka hivi, Mungu anataka uwe mtakatifu, Mungu anataka uwe mkweli.
Mm. Okay. Mm.
Sasa ikabidi niwafungukie. Nikamwambia ukweli, nikamwambia ni kweli. Maana nilivyoingia kule jela, kule kuna walimu wengi na wanaweza wakakupoteza.
Mm. Okay.
Nilikutana na mtu mmoja ananiambia, yani hata kama umeiba usikubali.
Mm.
Yaani kule ukiongea ukweli ndio unafungwa. Kwa hiyo kule wanafundishana kuwa waongo.
Okay. Okay.
Kwa nilivyokutana na wale watumishi wakawa wananifundisha kuwa mkweli.
Yeah.
Wakaniambia tukienda pale, we funguka tu ukweli. Waambie ukweli.
Mm.
Yaani hata kama ni mahakamani, we pale sema tu ukweli. Mungu mwenyewe ndiye atakaamua kati yako na yule mama.
Mm.
Kwa hiyo ananifundisha pale. Ndugu yangu nilikaa pale jela karibu mwaka mmoja na nusu, na mwisho wa siku nikakubali kuokoka.
Mm. Okay. Mm.
Nikawa pale kanisani, nikapewa mpaka ushemasi pale jela, nikaokoka, nikawa mtu wa maombi, nikawa mtu wa kufunga na kuomba.
Okay. Mm.
Mpaka nikawa nafunga mpaka siku 40 tunafunga.
Okay. Mm.
Nakumbuka yule mama nimepelekwa kama ilikuwa tarehe 15 ya mwezi wa 4.
Mm.
Ya tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2015 sasa.
Mm. Yeah. Mm.
Nimeshakaa mwaka na sasa nimepelekwa mahakamani, nilikuwa napewa mpaka siku 20, siku 15.
Okay. Mm.
Nikashangaa siku hiyo nimepewa siku 2.
Mhm.
Nilikuwa kwenye mfungo.
Okay.
Nikaambiwa uende kesho rudi.
Okay.
Yaani nikapewa siku ya kwanza, ya pili, nitakiwa nirudi mahakamani.
Sawa. Okay.
Nilivyorudi nikaongea na rafiki yangu Heri Faustin pamoja na Linus Kavishe. Wakaniambia, mtumishi,
Mm.
ukishaona umepewa siku chache, maana yake unaenda kwenye siku ya hukumu.
Hukumu.
Kuna mambo mawili. Aidha ufungwe au ndo kesi yako inaanza kuongelewa, maana kesi yangu ilikuwa haiongelewi, maana anayenishtaki si hayupo.
Yeah.